Mchungaji makofi ya baraka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea vizuri katika wema wa Bwana kwa ajili ya utukufu wake milele.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuambia ukiwa mahali uliko, uko mahali panapostahili. Wewe fungua roho yako, achilia roho yako ili Bwana akatende mema katika maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anything might happen in your life.
Yes.
So ukiwa hapa kwangu umeshajiunganisha kujiconnect.
Ndio.
Ukiingia hapa akili yote letanga wapi? Lete akili yote hapa. Haleluya.
Yes. Amen.
Ili uone matendo makubwa ya Mungu ikitendeka maishani mwako.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio huanga tunatangaza the program, lakini mipangilio ni ya Mungu. Roho wa Bwana ndio huanga anatawala wapi?
Yes. Hapa.
Na tunaendanga vile anatupeleka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nilikwambia hata akituambia tusiimbe hatuimbi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So Roho Bwana anakuelekea ukapate kuona utukufu wa Mungu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo ndara nimefungua kwa wapi? Ameenda wapi? Kwani ametoroka?
Ameshaenda.
Kwa nini ameenda? Haleluya.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu amkumbuke na amsaidie mahali yako katika jina la Yesu Kristo.
Msaidie. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa ajili ya wema wake, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya kibali cha Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua Mungu atamsaidia na Mungu atamtendea mema ili akapate kuona wokovu wake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa kuwa anahitaji wokovu wa Bwana ili Bwana akapate kumsaidia katika maisha yake.
Amen.
Lakini kwa tumeshamfungua. Haleluya.
Amen.
Hata ibada tukimaliza tumeshafungua.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Tulienda kule Matuma mwitu. Mzee akaja pale, alikuwa tunakuja kuchungulia. Hakuwa anajua ametumwa kuja afunguliwe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Akajipata kwa kanisa, akajipata ameabudu, amedance. Tukapiga yeye makofi, akapiga nduru pale, akawekwa huru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akatulia mpaka asubuhi. Na alikuwa ametoka mbali.
Yes. Amen.
Anakula mpaka mikuka. Ananuka hiyo nini spirit. Amen.
Amen.
Na maybe ndio tulikuwa tumeenda kesha Matuma mwitu ili akapatikana.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kuheshimu kila hali na kila sauti Mungu ameachilia, usipuuze.
Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Usipuuze. Nikifunza msichana nilimwambia hata ukipata mtu mmoja omba na huyo, usingojee wengine.
Mm.
Huyu ndiye alikuwa akuje katika nafasi ili wengine wafunguliwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama kazi ya Bwana ikapate kutendeka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa najua hiyo ndani nilikuwa nimemletea nikiomba usiku wakiwa watatu. Hata kuna dada ya wili nilikuwa nimemletea wakiwa hapa. Amen.
Amen.
Sasa nikiomba asubuhi ndio imekuja tena. Nikaambiwa shuka kwa madhabahu, ndio nikatembea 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 ili sasa niwafungue wakuje. Sasa nashukuru Mungu maana yake ndiye amefunguliwa.
Amen.
Akaingia.
Amen.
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 Kuingia hapa ni ngori, si rahisi. Hiyo mlango. Kuingia pale keleni. Ukishaona umepita pale, wewe Mungu anakupenda.
Amen.
Mungu anafanya nini?
Ananipenda.
Mungu hakujai kila mtu. Amen.
Amen.
Mungu anakupenda kama umeshafika mahali pale na atakupeleka mbali.
Amen.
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 Tumeshamfungua, Mungu atenda kazi yake, akatimiza mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hao wale wamebaki wanakuja tu.
Amen.
Semeni wakuje.
Wakuje.
Semeni kuja.
Wakuje.
Semeni kuja mpaka hapa.
Wakuje.
Na Mungu atawabariki.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na tena.
Na useme amen.
Amen.
Nashukuru kwa huyo msichana. Haleluya.
Amen.
Wao ndio walianzisha hii madhabahu. Alikuwa Sunday school. Huyo amenena hapa. Haleluya.
Amen.
Hebu angalia tumemlea kutoka Sunday school. Sasa amekuwa mama. Na unasema hakuna Mungu. Eh? Haleluya.
Amen.
Mama yake, she was one of the among the founders wakiwa kule Sinai. Amen.
Amen.
Tulikuwa tukienda kule anipikia chakula, tunafanya ushirika, tunafanya huduma. Wakaja kafika wakaenda nyumbani.
Sasa msichana ameshakuwa mkubwa, hata sikuwa namkumbuka, lakini naona anafanana mama yake. Haleluya.
Amen.
Manake alikuwa wa Sunday school. Na kama ananikumbuka na alikuwa wa Sunday school mpaka siku ya leo, mbona unasahau na mimi? Basi. Unasahau kabisa hata kama unakuanga na baba. Haleluya.
Amen.
So msichana, Mungu akubariki sana.
Amen.
Nilea mama yake kutoka chini, akawa mahali pale kiongozi, akawa kiongozi intercessor, mpaka akafanya kuwa mchungaji.
Amen.
Yeye ndiye amelea Pastor Miriam, mama huyo msichana, tukiwa kule Sinai.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ilikuwa miaka ya 2012 huko. Katanjia nadanganya. Si ulikuja mara moja na Lena. Kama unamwangalia tayari mkumbuke, anamwangalia hivi. Walikuwa ni enzi ya 2011. So inaonekana unaomba sana, unapata wajukuu wanakufuata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tafuta Mungu kwa haki kweli. Ingekuwa tutafuti Mungu kwa haki na kweli na kwa uadilifu, huyu msichana angekumbuka kukuja kunitafuta. Angekumbuka kweli?
Ah.
Angekumbuka. Ndio naona wakiwa pale na waheshimu mambo ino ta. Ukimwangalia macho mbaya, si atakusahau.
Yeah.
Oh, no, ni vizuri sana kukaa vizuri na watu ili Mungu akubariki na kutende mema na kutende mema.
Mema.
Haleluya. So karibu sana msichana anaitwa Kasioka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msichana Baraka ametoka kule Kitui kuelekea kule sehemu za kuingia huko kwa Kalecha. Amen. Haleluya.
Amen.
Mamake anapenda Mungu sana na alipenda kutumika sana. Sijaienda kwa hiyo kijiji akakosa kunipikia chakula. Hata wakati alihamia nilihamishia pipeline. Akijua si japata chakula alikuwa anapika kwake ananiletea. Kwa hivyo hii kazi si vile mnafikiria rahisi. You have to ordain yourself. You have to surrender yourself. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujikane, lazima mahali pale ujitoe. Nilikwambia nilipoombea Evelyn akapona, alikuwa anipigia simu ananiambia leo pitia kwa nyumba utakula huku ndio kala. Napata amenipigia chakula, Yesu kwa kwetu. Hatuni njia moja na mpaka siku ya leo
Amesimama.
amesimama. Kwa hiyo tawetia bidii usimame katika madhabahu ya Bwana na katika huduma ya Bwana, na Mungu atakubariki na atakupeleka mbali.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Shika sadaka yako, tuombee sadaka. Shika sadaka yako, tuombee sadaka. Alafu ushers tuweke zile viketi kando, ndio tukamsifu Bwana na Mungu ataenda kutenda jambo katika maisha yako. Useme Bwana Yesu, asante Bwana majeshi. Chukua sadaka yako tu kwa mkono wako. Wewe kule nje tu utakaa kule nje ama jamani yako nje. Sawa. Inua mkono wako, inua sadaka tu kwanza. Wachana kiti. Kwanza inua mkono sadaka yako. Na useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kunifungua.
Asante kwa kunifungua.
Asante kwa kunibariki na kunilinda.
Asante kwa kunibariki na kunilinda.
Na useme amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, mwenye mbingu na mwenye dunia, Mungu wa neema, nakupa sifa na kupa utukufu ukiwa mmoja mbinguni.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Mfalme, nasema ni asante kwa wema na fadhili zako.
Ndio.
Nasema ni asante kwa huruma zako, maanake ni Mungu uliye mtakatifu.
Yes.
Jehova, kwa hii sadaka watumishi na wataelewi na watakatifu wameshika katika mikono ya mfalme wa amani.
Ndio Bwana. Yes.
Naomba ukatakaze na utakase kule ametoa mahifadhi ili kumbariki katika madhabahu matakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio.
Mungu anapoenda kutoka pate kwa manukato mazuri ili ukapate kuachilia jawabu kwa kila ombi na kila ndoa.
Yes. Ndio Bwana.
Wamekuomba katika nyumba lako siku ya leo, wamekuita, wamekutafuta mfalme wa falme.
Yes. Ndio.
Naomba ukaonekane katika maishani mwao na ukaonekane kwa zile kazi wanazofanya kila siku, Bwana majeshi.
Yes. Ndio Bwana.
Naomba ukapokea uwezo wa kutengeneza faida, wakapate kutengeneza utajiri kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Yes.
Bwana majeshi, ukapate kuwazidishia mahifadhi na ukazidi kuunganisha na watu baraka kona zote pembe zote nne katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Tunapoenda kutoa sadaka mahifadhi, naomba roho zote zilizo zikiwatesa maridima Baba zikapate kuchomeka na kuteketea na zikapate kuwa mavumbi chini ya nyayo zao mahifadhi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Falme, na achilia wokovu, na achilia ukombozi, na achilia amani, na achilia ushindi kutoka mja mbinguni.
Ndio. Yes.
Baba, na achilia baraka, na achilia mema ili ukapate kuwatendea makuu na hata maajabu katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Bariki kanisa lako Bwana majeshi, na ukambariki madhabahu matakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Zidi kuwafungua kona zote walikuwa maifadha, na ukazidi kuwarengesha katika madhabahu matakatifu.
Ndio. Yes.
Asante Bwana majeshi kwa kuwa utaenda kuwasaidia na kuwatendea.
Asante Bwana. Ndio.
Pokea sifa zote na kupokea utukufu tangu sasa na hata milele.
Yes.
Na ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, useme amen.
Ndio. Amen.
Utaweka hapa tu na useme amen moja, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Ewe Roho Mtakatifu.
Malaika mwana wa Mungu, imejaa shida na hofu mbele yake ni mwana wa Mungu, hivyo ndivyo alivyosema. Malaika mwana wa Mungu, njia ile nyembamba sana, yenye taabu, shida nyingi, bali Kristo Yesu Mwokozi, utufikishe kwenye uzima. Njia ile nyembamba sana, yenye taabu, shida nyingi, bali Kristo Yesu Mwokozi, utufikishe kwenye uzima. Njia ile nyembamba sana, yenye taabu na shida nyingi, bali Kristo Yesu Mwokozi, utufikishe kwenye uzima.
Amen. Pigia Bwana sadaka nzuri ya makofi ya baraka. Wapi sadaka nzuri ya makofi?
Nasema zunguka ukipeperusha wewe. Wachana na starehe. Zunguka. Zunguka, zunguka wewe. Chezea Yesu sasa. Twende. Utashinda, utashinda, anakula kulia maniga iweze kwambata. Utashinda, utashinda, anakula kumaliko niga iweze kulea. Utashinda, utashinda, anakula kumaliko niga iweze kulea. Anakula kumaliko, anakula kuiwe anakula kumaliko, anakula kuiwe Utashinda, utashinda, anakula kuiwe maniga iweze kwambata. Anakula kumaliko, anakula kuiwe anakula kumaliko, anakula kuiwe anakula kumaliko. Sitaionea haya injili ya Bwana, sitaionea haya injili ya Bwana. Sitaionea haya injili ya Bwana, sitaionea haya injili ya Bwana. Piga shangwe na vigelegele. Chezea Yesu. Twende. Jiachilie sasa. Chungia Yesu. Twende. Haya. Twende. Sikia. Watu wa masia. Songa. Cheza wewe. Chini, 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 chini. Teremuka wewe. Chini, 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 chini. Wacha kusimama. Chini, chini. Chezea hapo. Wachana taarabu. Cheza. Aha. Panda, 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 panda. Piga shangwe na vigelegele. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Achilie jamani. Twende. Musonge. Nashangaa kuona watu wamesimama. Twende. Aha. Twende. Aha. Songa. Twende. Daudi asongie, wasabaloka. Daudi asongie, wasabaloka. Wadi wa Yesu, wadi wa Mola, wadi wa Yesu, wadi wa Mola. Daudi asongie, wasabaloka. Daudi asongie, wasabaloka. Wadi wa Yesu, wadi wa Mola, wadi wa Yesu, wadi wa Mola. Daudi asongie, wasabaloka. Daudi asongie, wasabaloka. Wadi wa Yesu, wadi wa Mola, wadi wa Yesu, wadi wa Mola. Daudi asongie, wasabaloka. Daudi asongie, wasabaloka. Wadi wa Yesu, wadi wa Mola, wadi wa Yesu, wadi wa Mola. Anakunisonge, nisonge, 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 nisonge. Haya, twende. Kila mtu. Kila mtu. Twende. Juu, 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 juu. Shikia. Wapi wa Masia? Wapi wa Yesu? Aha. Kila mtu. Aha. Aha. Jiachilie sasa. Mtindo wa kwako. Geukia mwenzako, geukia mwenzako sasa. Kila mtu. Geukia mwenzako. Aha. Nasema geukia mwenzako wewe. Aha. Sikia hiyo ngoma wewe. Jiachilie. Geukia mwenzako, geukia mwenzako. Aha. Kwa Yesu kuna raha. Aha. Shangilia Yesu. Chezea